Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo, wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, mpendwa, popote pale ulipo, napenda nikukaribishe pia katika siku ya leo kuungana nami kupokea maneno ya Mungu. Kumbuka tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Popote pale ulipo, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Ni furaha kubwa tena ndugu mpendwa kuwa na wewe katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kama unavyojua ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana wetu Yesu Kristo anarudi muda si mrefu. Mpendwa, unaweza kuwa umesikia taarifa hizi au ujumbe huu kwa muda mrefu tu, labda miaka 30, inaweza kuwa miaka 40 ambayo imepita, na unaposikia tena tunarudia maneno haya, bado unaweza kuwa na maswali ukasema, wewe unasemaje Yesu anarudi? Pendwa, uwe tayari, jiandae, haujui siku na saa. Alisema Bwana wetu Yesu Kristo akasema, hakuna yeyote ajuaye siku ile na saa ile. Na we mpendwa, hapo ulipo haujui mwisho wa safari yako ni lini. Safari yako mpendwa, haujui ni lini. Tunaishi katika dunia ambayo ina maajabu mengi, magonjwa ya kila aina na matukio ya kutisha ya kila aina. Na wewe kwa kuwa umevaa mwili huu mpendwa, sio kwamba haya hayawezi kufikia. Kwa kuwa umeuvaa mwili huu mpendwa, ni lazima sasa uwe tayari, uwe tayari saa au siku na saa ikirejea, mpendwa, uko tayari? Anakuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, je, umejiandaa vya kutosha? Au wewe ni hawa warokole wa hovyo hovyo, hawa ambao wanaishi maisha ya upagani ndani ya wokovu wao, wanajidanganya wenyewe kwamba wameokoka, lakini sasa maisha wanayoyaishi ni maisha ya mchanganyiko. Yaani leo unamuona amevaa sura ya Ukristo ya wokovu, kesho au masaa mawili mbeleni huko utamkuta amevaa sura ya shetani. Yeah. Anatembea kama shetani, anaongea kama shetani, anaruka, kila kitu anafanya kama shetani. Kwa hiyo mpendwa, ni vizuri sana tahadhari hii tukae nayo, tuweze kujiandaa, maana atuambia wazi, sio haya mambo mengine yanatukuta hatujajiandaa. We don't know what is about to happen, lakini kwa Yesu ametupa onyo kali, akasema iweni macho wapendwa. Sasa na wewe sijui umekaakaaje hapo ulipo mpendwa, lakini saa na nyakati tulizo nazo ni hatarishi sana, ni nyakati za hatari sana mpendwa. Na ni rahisi sana kukosa uzima wa milele, maana ukitaka uzima lazima uje kwa Yesu. Ukitaka kujua iliyo kweli au kupata kweli, ukitaka kuwa huru au ukitaka kuona njia sahihi, lazima uje kwa Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Na hili ni jina lipitalo majina yote mpendwa, maana kwa jina la Yesu Kristo, yaani tunapolitaja jina la Yesu Kristo, kila goti lazima lipigwe kuanzia mbinguni, duniani na chini ya nchi mpendwa. Na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliye hai. Mpendwa, Nina furaha sana kuweza kuwa pamoja na wewe katika siku ya leo ninapokuletea neno la Mungu. Mpendwa, kuna mahubiri mengi yametapakaa mitandaoni, taona wamekuja kuna maafisi, kuna wanyang'anyi, kuna matapeli, kuna majambazi, wote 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 wapo mitandaoni hapa. Wamejaa kila kona na kila sehemu. Sasa wewe una kazi kama wewe hujasimama kiroho sana na hauna ukomavu wa kiroho, utapotea, utapotea na watakupotosha hawa wanyang'anyi na matapeli, maafisi, machui, wote wamejaa hapa mitandaoni. Na ndiyo maana katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe unaosema jambo moja tu liletalo furaha mbinguni. Kuna jambo moja ambalo linaleta furaha mbinguni. Ni hili jambo moja tu mpendwa, linaleta furaha mbinguni. Labda wewe umekuwa unajiuliza unaweza kufanya nini? Labda wewe ni mtumishi, unatumika katika kwa maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali za utumishi katika ufalme wa Mungu. Au labda wewe umeokoka, umekuwa unajiuliza what can I do ili kwamba nilete furaha mbinguni. What is it that I can do kuhakikisha kwamba malaika mbinguni wanafurahi na Baba Mungu na Mwana wanafurahi mbinguni. Unaleta furaha mbinguni, au jambo hilo likitokea unaleta furaha mbinguni. Maana mpendwa, ni kitu kizuri sana. Na jambo hili ambalo linaleta furaha mbinguni, inasikitisha kwamba katika dunia ya leo na excuse me, na katika maisha ya watumishi wengi jambo hili limekuwa ni jambo ambalo linapewa kipaumbele, halipewi kipaumbele sana, yani linapewa nafasi ya mwisho, na haswa katika injili ya kizazi hiki ambacho ni potofu sana, kizazi ambacho kimejaa uovu wa kila aina. Pendwa, kuna jambo moja ambalo likifanyika mpendwa, yani mbinguni tuache, maana hapa duniani hilo jambo likitendeka au likifanyika au likitokea kwa hapa duniani, asilimia kubwa tunaona kwamba watu hawafurahi hata kufurahi, wanachukulia tu ni kawaida, ameshakuwa ni mazoea. Na ndio maana jambo hili japo ni jambo pekee linaloleta furaha mbinguni, hapa duniani, ndani ya makanisa ya wanadamu, makanisa yaliyojaa ubinadamu, makanisani ambapo unakuta kwamba kwa asilimia kubwa, japo sio makanisa yote, unakuta Mungu wao ni tumbo. Watumishi hawa jambo hili hawalifanyi, hata wakilifanya tu ni kurashia rashia tu, yaani ni kana kwamba halina umuhimu wowote. Lakini sasa katika ufalme wa mbinguni au mbinguni, yaani hili ndio jambo la msingi sana kuliko mengine ambayo wahubiri wengi mnafanya katika dunia hii. Unaona wanakuwepo manabii wa ishara na miujiza hawa, wana wafuasi wengi. Watu wanaamini kwamba hawa ndio wanatenda kazi kubwa ya Mungu. Maana mpendwa, jambo hili kama linaleta furaha mbinguni, yani mbinguni mpendwa, mbinguni kuna furaha. Yani jambo hili linapotokea, Utaona kwamba ni jambo la muhimu sana kuliko mengine tunayoyafanya. Au wewe ni mhubiri, au wewe ni mtumishi, labda wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe unajiita ni mtume. Tatizo lililo ambalo lipo katika maisha ya watumishi wengi ni kwamba jambo hili ambalo linaleta furaha mbinguni hawalifanyi. Na mpendwa, lazima tujue jambo hili ni jambo gani. Kumbuka ujumbe wa leo unakwambia kwamba, au unasema kwamba jambo moja tu liletalo furaha mbinguni. Yaani ni jambo moja tu likifanyika mahala popote pale. Na unajua mpendwa, jambo hili halijalishi ni mtu wa namna gani limemfikia au limetokea kwa mtu wa namna gani, uwe na cheo au uwe masikini aliyetupwa au choka mbaya. Mpendwa, kama ni wewe hii imekufikia, mbinguni, Baba wa mbinguni, Mungu aliye hai, anajua, anafurahi, malaika mbinguni wanafurahi. Kwa hiyo kuna furaha mbinguni. Sasa kwa nini jambo hili halipewi kipaumbele sana mpendwa? Ni kwa sababu hili ndilo jambo pekee ambalo linaharibu ufalme wa giza. Ni jambo ambalo linaleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, linambadilisha mwanadamu kuanzia ndani mpaka nje. Linaleta mabadiliko, yani kuanzia ndani, within inside mpaka outside, unaona mabadiliko, changes zina happening. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na tayari hili likitokea, shetani anajua kwamba kuna maafa yanatokea katika ufalme wake, na ndio maana watumishi wa leo wengi swala hili au jambo hili wanaona kwamba halilipi, maana wengi wanahubiri injili za kulipwa. Mpendwa, nataka nikwambie jambo hili wala halihusiani na vile wewe unawaza katika akili zako. Maana wengi mnadhani kwamba oh, wewe ukiwaponya watu wengi, ukiwaombea watu wengi wakapona magonjwa, kwamba oh, hii ni kazi kubwa sana mbele za Mungu. Watu walikuwa wanaumwa magonjwa ya aina mbalimbali, wameugua kwa muda mrefu, wamekuwa ni wagonjwa mahututi hospitalini, wameenda hospitali zote, wameenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hawajapata kupona. Lakini sasa wewe labda ni mtumishi wa miujiza na ishara na maajabu, kwa hiyo umewaombea ukaona wamepona, na watu wanaanza kusema wewe ndiye mtumishi mkubwa unayeleta furaha mbinguni kwa sababu unaponya wengi. Naongelea uponyaji, physical healing. Yaani unawagusa watu wanapona. Unaona au labda wewe ulishawahi kuona hawa manabii wa leo wenye nguvu za ajabu ajabu, ushetani ama pepo mapepo, wana majini ya kila aina, wanagusa watu, mnaruka kama mende na vyura na nini, kama sisimizi na panzi, eti wana upako. Ndo wengine wanakuja wanajiita wao wazee wa upako, wengine bana wajiite manabii wakuu, mitume wakuu, nini, majina makubwa makubwa. Unaona wanayoyatenda kwa macho haya ya mwili, mnaona kwamba wao ni mambo yanayomtukuza Mungu. Lakini sasa ukiingia kwenye macho ya kiroho, na hapa wengi ndio wamepofuka, wengi wamekuwa hawana uelewa wala hawaoni. You don't see, you do not understand spiritual things.
Mambo ya kiroho hamjui, hamwelewi. Wewe unaenda kimwili kimwili na usomi wako na digrii yako na PhD na masters na nini, wewe unaona kwamba hiyo ndio itakusaidia kujua mambo haya. Mpendwa, mambo ya Mungu ni mambo ya kiroho. Shetani mwenyewe, tunaongelea ufalme wake wa giza ambao ni katika hali ya kiroho, ulimwengu wa kiroho mpendwa. Kwa hiyo katika hali ya physicality hawezi kuelewa hata kidogo. Kwa hiyo hawa watu wanawapotosha kiurahisi sana, kwa sababu nyie mnaangalia wanayoyatenda, ninyi mnaona oh, huyu lazima awe nabii mkubwa sana, lazima awe na upako wa Mungu. Mnasahau kwamba na shetani anafanya what we call counterfeit, anaigiza igiza. Ndio maana hampati original miracles, hampati miujiza au uponyaji original, inakuwa ni feki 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 feki. Lakini sasa kwa muda ule, kwa wakati ule wanapowagusa kwa muda wa wiki moja, mwezi mmoja, unajikuta umerudia kwenye ile hali ya mwanzo na tena ya kuwa mbaya zaidi. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba hii miujiza wanayotenda, maajabu na ishara wanazofanya wanadamu, sio kwamba hii ndo inaleta furaha mbinguni. Hapana, hapana, sio hiyo mpendwa. Miujiza hiyo si kitu ambacho kinafanya mbinguni malaika washangilie, mbinguni pawe na furaha. Hapana mpendwa, wala sio kazi wewe unayofanya. Wengine mnadhani kwamba mkijenga makanisa makubwa, big churches these days we call them mega churches, yaani wanajenga makanisa ambayo ni unakuta kuna maelfu na watu wale watumishi wale wamejichumia pesa, wamekuwa ni matajiri na ninyi wanawaibia mpaka akili zenu, yani zinapotea, zinapotea. Kwa nini? Wanauzia maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, chumvi, naona labda wataanza kuwauzia na soda, yani kila kitu, na uchafu na takataka zote wanauzia. Lakini cha kusikitisha, bado hamuoni wala hamtambui, hamuelewi kwamba hapa tumepotea. Pendwa, neno la Mungu linatuambia wazi, watu waovu wa namna hii, wale ambao ni wapinga Kristo, wale ambao wanatenda matendo ya giza, wakiigiza mambo ya ufalme wa Mungu, watu hao ambao ni wapinga Kristo, neno la Mungu linatuambia kwamba mtu kama huyu usimpe, yani usimsalimie hata kumsalimia, usiende kushake hands, kumpa mkono. Maana anasema ukifanya hivyo hata salamu zako kwa mtu yule, na wewe unashiriki uovu wake. Na wengi wenu mumekuwa mnashiriki katika maovu ya waovu hawa bila hata ya kujua. Unasema oh, mimi sifanyi yale, ni yeye. Wewe unaendaje kule? Pendwa, sasa nataka nikwambie mpendwa, wewe sadaka unayotoa au wewe unavyojisacrifice, eti mnajenga makanisa makubwa kabisa, mpaka kunaingia na ushindani, wale wamejenga hili, sisi tufanye bora zaidi, oh, twende hivi. Pendwa, nataka nikwambie haya yote hayaleti furaha mbinguni. Utoaji wako mpaka wewe utoe vyote ulivyo navyo, na masahani na masufuria, vyote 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 utoe, hai bado haileti furaha mbinguni. Pendwa, sisemi kwamba kutoa sio jambo jema, lakini sasa hapa tunaongelea jambo moja tu ambalo inaleta furaha mbinguni. Je, ni jambo gani hili? Na kwa nini hili limekuwa halipendwi Kipaumbele zaidi ya yote. Maana hili pendwa, ukija kuangalia ni lile lile jambo ambalo lilimfanya Yesu Kristo akaja duniani akakufia wewe na mimi msalabani. Ndio jambo ambalo nakwambia likifanyika ndani ya maisha yako pendwa, furaha mbinguni, wanashangilia, kuna vigelegele mbinguni, malaika wanaimba, wanashangilia, maana ni ushindi. Hii inaonyesha ushindi katika ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru mpendwa, ana utakatifu ambapo Yesu Kristo ndiye anayetawala, na ndiyo maana hata ujumbe wa leo unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, maana hakuna kichafu kitakachoingia katika ufalme wa mbinguni mpendwa. Kwa hiyo lazima sisi tuendelee kuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hauwezi kuwa nuru mpendwa kama uko ndani ya Yesu Kristo, hata ukijaribu. Na ndio maana ukiona shetani anajaribu eti awe nuru, lakini utajua hii ni giza, ananuka, huyu ni shetani. Haiwezi kawa original. Na watu wengi na watumishi wengi na walokole wengi wa siku za leo wanaishi maisha ya namna hii, maisha ya namna hii mpendwa. Sasa wewe hapo ulipo, je, unajua ni jambo gani ambalo likifanyika hapa duniani? Maana yani mpendwa, haleluya, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Yani jambo hili moja tu likifanyika duniani hapa duniani, mbinguni kwa Baba yetu Mungu aliye hai, na pale alipoketi mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, ana neno la Mungu atuambia wazi kuna furaha huko mbinguni. Ni jambo gani? Na nataka nikuibie siri kwamba hili ndiyo jambo ambalo linapingwa sana hapa duniani, na watumishi wengi wameshaacha kulipa kipaumbele kuliko mambo mengine. Na ndio maana siku za leo wanakuhubiria injili za kutoa tu, injili za mafanikio tu, mpaka wanakuambia wewe omba omba, njoo hapa mpokee, njoo upokee. Yani wakonye mpaka akili zenu zinakuwa ni akili za ajabu ajabu. Yani wewe ushindwe kufanya kazi eti uende akubariki. Anayekubariki anakuambia kwanza umpe yeye, umtolee. Pendwa, kwa nini siku hizi matoleo yamekuwa ni chukizo mbele za watu wengi? Ni kwa sababu wanaopokea haya yanawanufaisha wao, na kipindi itakiwa iwe baraka kwa wengi au katika ufalme wa Mungu. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba kuna jambo hili moja tu likifanyika hapa duniani, haijalishi nani amesababisha lifanyike. Mpendwa, wewe uwe unajulikana kama askofu, uwe haujulikani, wakati linapotokea au unaposababisha wewe jambo hilo likatokea, mbinguni kule furaha, wanashangilia, na haijalishi wewe au una cheo hauna cheo, au wewe unajulikana sana haujulikani, mpendwa, lile jambo alikitokea hili jambo moja tu, nakwambia kwamba ni furaha kubwa sana. Acha tusome maandiko matakatifu tuone jambo hili ni jambo gani, maana likitokea duniani mbinguni wanashangilia. Na kwa nini watumishi wengi jambo hili Hamlifanyi kuliko mambo mengine. Maana pendwa, hili ni jambo pekee ambalo lilimleta Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, hapa ulimwenguni, akapitia mateso, akateswa, akaenda msalabani, akatundikwa msalabani, akafa, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Ni kwa ajili yako mpendwa, na ni kwa sababu ya jambo hili pekee ambalo sasa limekuwa ni kero ya wengi katika dunia ya leo, ambalo limekuwa ni kero ya watumishi wengi hapa duniani na walokole walio wapagani. Yani hawajaona kwamba hili ni jambo ambalo ni la hatari, jambo kubwa sana, jambo ambalo ni bora kuliko mengine yote pendwa. Na ndivyo agizo ambalo ametuambia Yesu, tuende tufanye, tuhakikishe kwamba mpendwa linatokea. Na hili mpendwa linahusisha kuharibika au kuharibiwa kwa ufalme wa nguvu za giza, mwovu shetani, mwovu shetani. Pendwa, tusome maandiko matakatifu hapa. Tunasoma katika kitabu cha Luka hapa, Luka mtakatifu 15, atusome mstari wa 7 na mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari ule wa 7 anasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 au 99 ambao hawana haja ya kutubu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hili ndilo jambo ambalo siku hizi za leo limepewa nafasi ya mwisho katika maisha ya wahubiri wengi. Hakuna anayekwambia acha njia zako mbaya, acha dhambi zako mpendwa, ishi maisha matakatifu, ishi katika nuru, iweni nuru wapendwa. Wanakwambia tu leta sadaka, au uone maajabu ya Mungu atakavyofungua milango ya mbinguni na kukumwagia baraka kwamba utabarikiwa, utabarikiwa. Ndio wanakwambia tu, na watu mnasema ndiyo baba, mtabarikiwa. Wazinzi wakubwa mtabarikiwaje? Ndiyo baba, pokea, ndiyo baba. Majambazi wakubwa, ndiyo baba, utapata visa, Mungu atakuinua. Ndiyo baba. Mnaona kwamba ndizo injili sahihi na bora, na kipindi ninyi ndio wachonganishi wakubwa, ninyi ni walevi, wazinzi, wanafiki, washirikina, eti mnapokea. Pendwa, anasema kwamba mtu huyu mmoja, one person, mtu mmoja anapotubu dhambi. Na hii ndio injili ambayo imeshapoteza thamani katika dunia ya leo. Maana hii mpendwa ni kazi ya kuvunja ufalme wa giza, ni kazi ambayo inaharibu utawala wa mwovu shetani. Maana anasema mwenye dhambi. Cha kusikitisha sasa ni kwamba hata wahubiri wa leo wengi, watumishi wengi wa leo, wachungaji wengi wa leo, wainjilisti wengi wa leo, hao manabii mnaowaona, hao mitume mnaowaona, hawa ndio wenye dhambi, ndio watenda dhambi asilimia kubwa. Wengine wako kwenye uasherati, wengine ni washirikina, au wengi wao ni mafrimasoni wa ajabu na Illuminati.
Na ndio maana unaona hawakwambii tubu dhambi. Nani mwa mnachunguza hawa wahubiri wanaohubiria mafanikio na stori za kwao tu, wawaonyeshe kwamba kutoa kwako, oh, ndugu, ni jambo kubwa sana. Tatoaje hujatubu dhambi? Baki na sadaka zako shetani wewe. Yaani wewe utoe haujatubu dhambi, na hawa watumishi wanapokea, wanasema tunavitakasa, na wewe ndio binamu wa shetani, unatakasa sadaka. Wewe umekuwa Mungu. Mungu alikwambia uanze kutakasa vya shetani. Mungu alikwambia wewe ukianza kumtumikia upokee na vya shetani. Unafahamu wazi watu hao ni watenda dhambi, hawaambiwi watubu dhambi, lakini sadaka unapokea. Ewe mtumishi, hauna hata aibu, hauna hata aibu wewe. Wewe unayenisikiza siku ya leo na wewe unayetoa sadaka, mtenda dhambi mkubwa, kafiri wewe. Alafu nasema mimi ni mtoaji mkubwa, sema na jina langu, tamka mbele wasikie. No wonder why siku za leo makanisa yamejaa mapepo, watu ambao wana mapepo majini au yani ni wachafu wananuka. Shetani anapinga kazi hii, jambo hili lisifanyike katika ufalme wa Mungu. Anahakikisha kwamba watu wasihubiriwe toba, wala usihubiri kutubu dhambi. Hao ndio unaona makanisa ya leo, story story, mambo mengine mengine, mtu anawafariji wazinzi wakubwa, mtu anafariji au mtumishi anawafariji waasherati wakubwa ambao ni zaidi hata shetani, washirikina wakubwa mpaka yani wanaomzidi hata shetani, eti anawatia moyo muendelee na safari. Safari gani ya uasherati? Waambie watu pendwa, usije ukajidanganya. Watu wameficha dhambi zao. Mungu tu ndiye anajua siri hii. Nasema hivi, Mungu pekee, Yesu Kristo ndiye anayejua asiri wanazoficha watu hao ambao mnawahubiria, au mnawaambia mafanikio tu, au mnaonyesha jinsi ya kupanda na kuvuna. Are you sow sparingly, you are going to reap sparingly, bountifully, bountifully. Mambo kama haya ya ajabu ajabu. Ndio maana haya ma gospel of prosperity kuanzia Marekani yamepotosha dunia nzima. Shetani huyo, jambo ambalo linaleta furaha mbinguni, ambalo neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hili likitokea, na unafahamu, na kila mtu ambaye ana roho wa Mungu anaelewa wazi kwamba hili ndilo jambo pekee lililomleta Yesu Kristo kutafuta kile kilichopotea. Pendwa, akutoe kwenye giza, kwenye ufalme wa giza. Mwenye dhambi mpendwa ni mtu wa namna gani? Mwenye dhambi ni mtu ambaye amepotea. Mwenye dhambi amepotea, na kupotea mpendwa sio kupotea kwa kawaida kawaida hii. Labda wewe ulikuwa unaenda sehemu fulani, yaani ulitakiwa uende mashariki ukajikuta unaenda magharibi. Pendwa, hapana, siongelei haya. Yaani kupotea huku unapotea katika hali ya kiroho, na watu wengi wamepotea katika ulimwengu wa kiroho, japo wanaingia ndani ya makanisa, japo wapo katika kanisa na ni watoaji wakubwa sana. Maana wengi wanadhani kwamba kwa kuwa mchungaji au askofu au nabii au mtume au mwinjilisti au nani, bishop anawasifia kwa utoaji wao, wanadhani kwamba kile ni kibali mbele za Mungu, kwamba wao naona wamekubalika mbele za Mungu, kwamba Wanachokifanya ni kitu kizuri sana, hata mbinguni eti wanajulikana. Mpendwa, hapana. Wewe kujulikana kwa nabii, kwa mtume, kwa askofu, kwa bishop, kwa mchungaji, kwa mwinjilisti haimaanishi kwamba unajulikana mbinguni. Hapana, utajulikana mbinguni wakati utakapo safisha maisha yako, ukaacha njia zako mbaya, ukamkabidhi Yesu maisha yako, umwachie yeye atawale, atawale. Unajua kuna wimbo wanaimba wale ambao ni wa kiroho, nyimbo hizi wanaimba, wanaoimba tu ni wale wa kiroho, kwamba maisha yangu nimemwachia Yesu atawale, atawale. Wewe jichunguze hapo ulipo, ulishamwachia Yesu atawale, na elimu ulionayo unasema wewe Bwana, lazima nitumie akili na mimi nitumie uwezo wangu wa kufikiri na kuwaza. Watu wa kimwili sana ndio hawa. Watu wa kimwili wanasema au wanatumia lugha za namna hii, wanaona kwamba wao wana uwezo mzuri wa kufikiria au wa kufikiri au wa kufanya mambo au jambo. Na ndio maana unaona watu wengi au watumishi wengi, na hasa hizi institutions ambazo zimewekwa au zimeundwa eti kwa nia ya kumtafuta Mungu, zimekuwa ndio chanzo kikubwa na sababu kubwa ya jambo hili kutotokea duniani, hili jambo ambalo linaleta furaha mbinguni. Maana wameleta mawazo yao, wanafundisha watu mawazo yao wenyewe, mawazo yao wenyewe, their own minds and ideas ndio wanakupa wewe. Man's way, man's way, man's way. Yani kila kitu ni njia za mwanadamu. Alisema askofu fulani, alisema fulani. We, neno la Mungu mpendwa, najua na dunia ya leo watu wanaamini wewe ni mhubiri mkubwa, eti ukisema maneno mengi, maneno ambayo hata hayabezi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu wanataka useme kila kitu, historia nini, mambo ya ajabu ajabu. Mpendwa, acha tutangaze injili ya kweli, na injili kuhubiri injili ya kweli mpendwa, sio mambo hayo unayodhania wewe. Angalia kama umesoma Biblia utaona inakuwa inajirudia rudia, Yani maneno yale yale, maneno yale yale, maneno yale yale. Ameandika Luka, akaandika Mathayo, akaandika Marko, Mambo kama hayo. Lakini sasa watu wa leo wameanza hata kuvumbua mahubiri ya kwao wenyewe, wanashindwa tu au wanaenda nje ya lengo ambalo lilimleta Yesu Kristo. Wanaenda ambali na jambo ambalo linaleta furaha mbinguni. Furaha mbinguni mpendwa ni kuacha dhambi. Muache uasherati mpendwa, acheni fitina, acheni kushindana ninyi kwa ninyi, acheni ugomvi, acheni ushirikina, acheni uzinzi, acheni dhambi zote na dhambi za kila aina mpendwa. Turejee kwa Yesu, umwambie Yesu, nimekuachia maisha yangu yote, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, mwambie tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu. Sio wewe, atawale askofu, atawale nani, atawale nani? Na ndio maana wale wanatoa maagizo na maelekezo yao. If you don't do it, I'm gonna kick you out.
Anakuambia hivyo vitisho, this is my church, this is my ministry, kwamba mimi ndo nilianzisha kanisa hili, ni kanisa la kwangu, waumini hawa ni wa kwangu, usiondoke na waumini wangu. Watu wa ugomvi, anakwambia usichukue waumini wangu. Unaona pendwa, sasa jambo ambalo linaleta furaha mbinguni duniani imekuwa ni kikwazo kwa wengi, kero, yani na wakera wengi. Wewe angalia, nenda mitandaoni, wewe mwenyewe ufanye research, go do your own research, utaniambia. Angalia wahubiri wangapi wanakemea dhambi, stori zao, stori zao tu, mahubiri ya kwao tu. Hapo ndo utajua huyu ni hatari. Wanakuambia oh, mimi Mungu amenipa, amekupa nini? Yaani Mungu wa mbinguni akufanye wewe usihubirie jambo hili au usilipe jambo hili kipaumbele. Mungu gani huyo? Yaani lengo la Mungu au the purpose of God kwa maisha ya kila mwanadamu ni kwamba uokoke. Sasa wewe unasema Mungu amekupa karama ya kufundisha tu matoleo. Shetani wewe, jambazi, tapeli, macho yako tu yanawaza, akili zako na mambo na macho yako na masikio yako yamefocus kwenye mambo ya kidunia, kana ni mtaji. Injili ni mtaji. Acheni utapeli wa namna hiyo, wapendwa. Tuhubiri injili ya kuwaleta mamilioni kwa Yesu Kristo, na ndio maana Yesu Kristo aliwapa the greatest commission, ni kwamba wakahubiri injili, wawafanye watu wawe wafuasi wa Yesu. Na ndio maana mpendwa, wewe hata ukiwa umesubscribe hapa, wewe sio mfuasi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo nakwambia mfuate Yesu Kristo, ndiye njia, kweli na uzima, na sio mimi. Unakuja hapa ni kwa sababu Roho wa Mungu anakwambia kweli, injili hii ni injili ambayo inaleta wokovu, injili ambayo inawataka watu watoke kwenye dhambi, sio injili ya watu ambao tayari wameokoka. Unajua shida iliyopo siku za leo ni kwamba watu wengi wamekaa ndani ya dini, yaani hawajaokoka, lakini wamo ndani ya dini, wamekaa kabisa, watoaji wakubwa, lakini ndio malaya wakubwa, wamefanya uzinzi, ndio waimbaji wakubwa, wanavaa kama malaya, wamo ndani ya dini, wanaongea kidunia, mambo yao yote wanafuata na kuiga ya kidunia. Wanakwambia wewe you are too much, yani umepitiliza injili yako, yani you have too much restrictions. Kwamba wewe ukihubiri injili ya kweli unaonekana unawakwaza watu, na ndio wanaona hailipi. Pendwa, sijaja unilipe hapa. Sisi ni wasafiri. Wewe uwe na utajiri, usiwe na utajiri, kinachonifurahisha ni kwamba sote ni wapitaji, hakuna atakayebakia hapa milele yote, tutakufa sote. Ukifa utaenda wapi? Ndio swali. Ukifa utapokelewa na nani? Haijalishi waliokuaga waje maaskofu na wamevaa magauni marefu na vikofia vya heshima na mabibilia kilo 15, waje na maraisi atoke na Marekani aje, Biden aje kwenye mazishi yako. Nakwambia shida ni utapokelewa wapi? Maana kuna sehemu hizi mbili, idha utapokelewa katika ufalme wa nuru au ufalme wa giza. Na ukienda ufalme wa giza, Hiyo hauwezi kuilinganisha na kitu chochote katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana Yesu alituambia kwamba, wapendwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Hii haikwambii kwamba wewe uishi kwa kuomba tu, wewe utakuwa umepagawa na mapepo wewe. Haijasema kwamba usifanye kazi yoyote, wewe utakuwa ni mjinga. Ukienda vya kupokea, mpendwa, huu sio wakati waona Waisraeli wakilishwa jangwani. Pendwa, hapana. Yeye anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ni kwamba maisha yako yote ishi maisha matakatifu, kaa ndani ya nuru na uwe nuru pia, mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, nimekwambia kwamba mwenye dhambi ni mtu aliyepotea. Amepotea kwa nini? Anaishi katika ufalme ambao sio sehemu yake. Kwa lugha nyingine, anaishi katika ufalme ambapo hana urithi wowote. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa automatically akurithi kuwa na urithi katika jehanamu. Haya ni maamuzi. Hizi ni njia ambazo wewe mwenyewe unafuata kutokana na maisha unayoyaishi hapa duniani. Wote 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 tumepewa nafasi hii ya kwenda kwa Baba, ya kwenda kuishi naye, ya kwenda na kuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwenye dhambi ni mtu aliyepotea. Ana mwenye dhambi ni mtu ambaye amekufa. Hata we unaishi kimwili, physically, wewe uko live, unaishi, unahubiri, unatenda miujiza na ishara na maajabu ya kila aina, lakini kama wewe haujatubu ukaleta furaha mbinguni, na kuambia kwamba wewe umepotea na umekufa. Siongelee mpendwa kifo cha kawaida. Hii wanasema ni eternal separation from God. You are going to be indefinitely separated from God. Kwa hiyo wewe utatengwa na Mungu milele yote, milele yote. Kwa hiyo mpendwa, utachagua. Mimi siku ya leo nakuambia kwamba acha dhambi, acha mazoea. Unajua walokole wamemzoea Mungu kweli kweli. Watu wengi siku za leo, yani wanawaogopa maaskofu zao au wachungaji wao, manabii wao na mitume wao, hata zaidi wanavyomwogopa Mungu au Yesu Kristo. Yani kwa lugha nyingine, watu wanavyoogopa au manabii zao, mitume zao, wachungaji wao, maaskofu zao, haifikii yani hata robo ya jinsi wanavyomwogopa Mungu. Na kipindi neno la Mungu linatuambia tumwogope Mungu, tumwogope Mungu. Wewe hapo ulipo unahofia Mungu, una hofu tu ya nabii wako eti atakutamkia. Na ndio maana watu wengine anahubiri mahubiri ya kijinga kijinga na kipumbavu, anakwambia eti wewe ukiona mtu alikuwa ni baba yako wa kiroho, eti hata kibugi anafanya mambo ya upumbavu upumbavu na ujinga, mambo ya kishetani, eti inabidi wewe usijitenge naye, lazima eti uende kwa akili ufanyeje? Wewe mkemee pale pale. Yaani watu mimi nawashangaa, hivi Mungu mnamjua wewe? Eti wewe kwa kuli kwa chini ya mtu yule akisema kitu kinakufuata wewe. Acha watu mnaotaka kunyanyasa watu na kuwafunga katika hali ya kiroho. Yaani wewe mtu amekuwa shetani, ni kama vile wewe useme shetani atamurani Yesu. Pumbavu wewe! Injili gani hizo? Injili gani hizo za potofu? Watu waishi na shetani, watembee na shetani, eti ni baba yao wa kiroho, mama yao wa kiroho, mshirikina mkubwa.
Kafiri huyu, eti mimi nimwambie kwamba yeye amepotea na mimi sikubali kwenda naye, kwamba njia anazozifuata sio sahihi, eti atanilani. Laana gani hizo? Za wapi? Ndio ninyi mtasema baba yako akiwa mchawi bakie pale usifanyeje? Wewe, Biblia inatuambia wazi, kila mtu na mzigo wake. Kwa mimi nibeba mzigo wako wa dhambi, mjinga jinga wewe. Yaani mimi nikufuata wewe, najua njia na kweli na uzima, nikufuate wewe, eti ni baba yangu wa kiroho. Wewe baba yangu wa kiroho. Hivi haya mambo mnatoa wapi wapendwa? Hayo mambo mnasoma kwenye Biblia gani? Hata na wakina Paulo huko na wengine, fika wakati wanahitilafiana, kuna kuwa na hitilafu kati yao. Mmoja aliyasema nitakulani. Vitisho gani? Wajinga, mashetani hawa wanakutishia kwamba atakulani kwa sababu anaamini yeye kanisa ni la kwake. Labda na wewe ulikuwa kiongozi wa kanisa na kuna watu wanaokutii au wanaosikia, wanaona wewe umesimama vizuri, ndio wanakuletea vitisho, nitakutamkia maneno. Jitamkie wewe mwenyewe, mjinga, shetani. Shetani wewe unamtamkia mtu maneno. Wewe nani amekwambia kwamba una mamlaka juu ya Mungu? Njia za Mungu hata tunayosema wapendwa, tunasema up to a certain level, na ndio maana unahitaji Roho wa Mungu, hauhitaji mafundisho ya mwanadamu kuhubiri injili hii. Nasema hivi, hauhitaji kufundishwa na mwanadamu, unahitaji Roho wa Mungu. Tafute Mungu, anapatikana. Yesu Kristo anapatikana. Nenda kwenye magoti, omba, mwambie Mungu, nifundishe, niongoze katika safari hii. Vinginevyo mkifuata maelekezo ya wanadamu, wanatumia falsafa za kwao, wahakikisha wanasema hili ni kanisa langu, hawa ni waumini wangu, hili ni jengo langu. Of course, na kweli tunaona vyote ni vya kwako, haujakosea. Sasa mpendwa, neno la Mungu linatuambia hivi kwamba akitubu mmoja mmoja huyo, kwamba huyu ni bora kuliko 99 ambao ni wenye haki, hawahitaji wokovu, hawahitaji kutubu. Hapa anasema mstari wa 10, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Pendwa, tubu dhambi zako. Ndugu yangu, wewe unanitazama, unayenisikiza siku ya leo, leta furaha mbinguni, leta furaha mbinguni. Mungu anajua, Yesu anaona hakika kila unachokifanya, matendo yako ya giza yote anajua yako hapa mbele zake. Mimi naweza sijue nisijue, lakini Roho wa Mungu ananishuhudia wazi kwamba wewe unayenitazama siku ya leo, wewe mnatenda dhambi na dhambi zako umezificha, umezikaria. Mpendwa, unasema mchungaji haoni, mzee wa kanisa haoni, na wewe ni mwimbaji. Mnafanya uzinzi, waimbaji kwa waimbaji. Unasema haoni. Ndivyo mlivyo. Mchungaji hawezi kajua tu, tutafanya siri. Hakuna siri machoni pa Bwana, maana Yesu Kristo anaona yote, na nikuhakikishie kwamba popote pale ulipo, hata uende kuzimu, mimi sikuoni, mchungaji wako hakuoni. Labda na yeye tu awe mshirikina anaenda huko huko. Nataka nikwambie kwamba Yesu anakuona na anajua njia zako zote na yote unayoyafanya. Na ndio maana siku ya leo Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba nikupe nafasi hii umpokee Yesu Kristo, utubu dhambi. Dhambi mpendwa, watu wanataka tu wafundishwe mengine, wahubiria watu hivi, wafanya hivi, wahubiria hivi. Mpendwa, hapana. Jambo pekee lililomleta Yesu hapa duniani Na hapa ndipo tunawajua watu ambao hawamtumikii Mungu kweli, japo wanasema Yesu Yesu, ila sisi hatutishi mpendwa, haitutishi. Maana kama hawakemei dhambi, hawakwambii kwamba uishi maisha matakatifu, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Huyu mtumishi huyu, na wewe mtumishi mwenzangu, nakupa nafasi hii ujichunguze kama kweli tumbo sio Mungu wako unayemtumikia wewe. Wewe. Hii imekuwa ni anguko la wengi watumishi. Tumbo tu, umaarufu, jina, awe na jina kubwa, ajulikane Ulaya, ajulikane Amerika, ajulikane Afrika nzima, mpaka Australia na Asia huko ajulikane. Ndio anakuambia, anakuja, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wewe fungua makanisa na makanisa, lakini kama hawaambii watu watubu dhambi, hakuna furaha yoyote unayoleta mbinguni. Kwamba narudisha misukule, hiyo kazi sio kitu kwa Mungu. Wewe mwenyewe maisha yako, wewe mwenyewe maisha yako. Au wewe ni yule ambaye leo anaonekana ni Mkristo kwa kuwa yuko kanisani, akiwa nje shetani, shetani. Sasa mpendwa, au ujumbe umekufikia. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako mwenyewe. Kama nilivyosema kwamba mwenye dhambi ni mtu aliyepotea. Kama wewe unatenda dhambi, ujue kwamba ulishakufa. Wewe mwenye dhambi hapo ulipo, nakwambia hadharani, you are dead, yani umekufa. Kwa nini? Hata ukifa leo hajatubu dhambi zako, imekwisha, hakuna hukumu nyingine. Mimi huwa naambia watu wote, awe mimi awe wewe awe mchungaji wako, kila mtu anajua hukumu ambayo anayo maishani mwake. Kabla Yesu hajaja hata kusema kwamba wewe nenda kushoto kwangu, nenda kuume kwangu, wewe mwenyewe unajua kabisa. Maana hauwezi kusema oh, mimi sijui ni nini. Maandiko haya, neno la Mungu, maandiko matakatifu mpendwa, kama unasoma unajua wazi wewe uko pande gani. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua siku ya leo. Wewe unajua uwe mtumishi. Neno la Mungu limetuambia wazi nini tufanye mpendwa, kuleta furaha mbinguni. Maana kuwafanya watu watubu dhambi au kuwahubiria watu watubu dhambi, mpendwa, hii ni kero, yani kuanzia kwa shetani, serikali zote za dunia wala wapendi. Ndio maana unaona sasa hivi ukienda kuhubiri mitaani, kwa mfano kwa Amerika, utaona kwamba watu anakwambia yeye yuko busy, halafu wakifa eti wanamwimbia. Wapumbavu na wajinga, wewe nenda ukatupe shimoni ufukie mpendwa. Haya mengine unamwimbiaje? Unamsindikizaje na nyimbo za kanisani mtu ambaye hakumpokea Yesu? Haimsaidii. Wengine eti mnaombea waliokufa, Mungu awasamehe dhambi. Mungu wetu sio Mungu wa wafu. Wewe umekufa, hukumu yako wewe unaijua. Padri wako, papa wako, askofu wako nani, hawezi kubadilisha chochote. Wokovu sio wa mtu kusimama badala yako au kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu nimetubu kwa huyu, au mimi nampokea Yesu kwa niaba ya mtu, au mimi nimekubali kumkabidhi Yesu maisha yangu kwa niaba ya. Hapana mpendwa, acheni kuwa wajinga na wapumbavu. Lazima wewe binafsi, wewe mwenyewe kama mtu, wewe mwenyewe umpokee Yesu, umwambie na kukabidhi maisha yangu, tawala Yesu. Sio haya madini dini ambayo yametapakaa kila kona na sehemu ya dunia, mpendwa. Kwa hiyo nakupa nafasi ya leo ili kwamba Umpokee Yesu Kristo ili kwamba utubu dhambi zako zote na umpokee Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, siku hii ya leo, siku hii ya leo, today mpendwa, hakuna siku nyingine, hauna nafasi nyingine ila ni leo tu, leo tu mpendwa, umpokee Yesu na umkabidhi maisha yako, maana neno la Mungu linatuambia wazi, akitubu mmoja tu, oh, mbinguni kuna furaha, wanashangilia malaika, oh, wanasifu, oh, afuraha pendwa, kwa mtu kutubu dhambi na sio kwa kutoa au kwa kuponya mtu mwingine. Hapana mpendwa, maana hayo yote Yesu alishafanya. Lakini sasa hii ya kutubu dhambi ni kwamba umehama, umetoka ufalme hapa wa giza ukaingia kwenye ufalme wa nuru, ambapo Yesu ndiye mtawala, Bwana mabwana. Sasa mpendwa, nasema tena kwamba maamuzi ni kwako kumpokea Yesu Kristo ulete furaha mbinguni, au kaa huku wewe uwe mfu, mtu aliyekufa, aliyepotea. Anawaambia wengi wenu mmepotea mkiwa ndani ya makanisa na dini na madhehebu na masinagogi. Hayo yote maana mnaamini hayo na hamumwamini Yesu Kristo. Mmewapa watu wa viongozi wa masinagogi na makanisa na madini, mmewakabidhi maisha yenu wawaendeshe na sio Yesu. Ila mimi siku ya leo nakwambia kwamba umkabidhi Yesu maisha yako ili kwamba atawale na akuendeshe wewe na akutumikishe yeye apendavyo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Niamini kwamba utawapa na wengine, ndugu na jamaa, ili kwamba wajue mpendwa ni kipi cha kufanya katika maisha haya tuliyonayo. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.